Tunafahamu kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaendelea mbele, tukaangalia miitikio mitatu ya Mungu anapozungumza na wanadamu. Tunaitikieje Mungu anapozungumza na sisi? Nikaweka kuna aina tatu za miitikio ambazo nilitengeneza case study yangu kwenye kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 30. Hatutasoma hiyo mistari yote, naomba uandike. Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 30. Tukisoma eneo hili tunajifunza habari za Lutu. Mungu alipomtoa Sodoma na Gomora. Tunafahamu kwamba Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya maovu waliokuwa wameyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alizungumza, na kuna kitu kimoja nilijifunza hapa ambapo endelea natamani kwambie. Anasema kwa sababu ya mtumishi wake Ibrahim. Kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Ibrahim, Mungu alimtoa Lutu kwenye maangamizi. Sikiliza hayo maneno vizuri. Kwa sababu ya mtumishi wake nani? Ibrahim. Mungu alimtoa Lutu kwenye maangamizi. Kumbe wakati mwingine Mungu anatutoa kwenye maangamizi kwa sababu ya watumishi wake. Kumbe kuna wakati Mungu anatutoa kwenye maangamizi kwa sababu ya manabii wake. Anasema Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu kwenye maangamizi. Sasa tuangalie miitikio mitatu. Kwa hiyo tunafahamu kwamba malaika watatu walienda Sodoma na Gomora kwa ajili ya kuharibu ile miji. Na walipofika Sodoma na Gomora, walimkuta Lutu yuko langoni. Lutu akawakaribisha, akawakarimu wale wageni, akawaomba waingie nyumbani kwake, wanawe japo miguu, wale wanywe. Walipofika mule, Lutu akapata neema, akapata kibali kwa sababu amewakaribisha wale wageni mule ndani. Wale wageni, sasa mwitikio wa kwanza, nataka uandike mwitikio wa wakwe wa Lutu. Mwitikio wa wakwe wa Lutu. Na tutasoma hiyo hili mpaka wa 14. Tuone mwitikio wa wakwe wa Lutu ulikuwaje. Lutu alikuwa na mabinti wake wawili na kulikuwa na wakwe ambao walikuwa wamewaposa hao mabinti. Sasa mwitikio wa wale wakwe ulikuwaje? Mstari wa 12 Mwanzo 19. Biblia inasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa. Mstari wa 13 anasema, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Mstari wa 14, Lutu akatoka akasema na wakwe zake na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Sema akawa kama achezaye. Kwa hiyo Lutu alikuwa kama achezaye machoni pa wakweze. Wale wakwe wake walimchukulia Lutu kama anacheza. Lakini Mungu alikuwa anazungumza nao kwamba anataka kupaharibu pale. Wao wakamwona Lutu kama achezaye. Neno la Mungu linasema, neno la msaaba kwao wapoteao ni upuuzi. Wakati mwingine neno la Mungu linakuja unaona kama ni upuuzi. Bwana anasema nao kwamba anataka kupaharibu pale. Wao wakamwona Lutu kama achezaye. Neno la Mungu linasema, neno la msaaba kwao wapoteao ni upuuzi. Wakati mwingine neno la Mungu linakuja unaona kama ni upuuzi. Bwana anasema na wewe unaona kama ni upuuzi, unachukulia kawaida. Mungu anazungumza na wewe unaona ni upuuzi. Anazungumza na wewe kwa habari ya kuhubiri injili labda. Anazungumza na wewe kwa habari ya matoleo.
Lakini ukienda kule kwenye kutoa michango ya harusi unatoa mno. Lakini kipi ni bora? Sikwambii usichange michango ya harusi. Jaribu kupima. Je, umtii Mungu au watii wanadamu? Petro anasema tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu? Wakwe wa Lutu waliona Lutu kama achezaye. Walichukulia maneno yake kiurahisi, wakaona ni upuuzi. Lakini kilichotokea ni kwamba Mungu aliwaangamiza. Waliachwa Sodoma na Gomora kwa sababu hawakuisikia sauti ya Mungu. Mungu alizungumza nao kupitia Lutu. Na Mungu alitoa fursa kwa Lutu. Alimwambia una watu hapa ambao unataka utoke nao. Ile ilikuwa ni fursa. Ilikuwa ni fursa Mungu amempa. Lakini wao wakaona kama achezaye. Lutu alikuwa kama achezaye. Usikubali kulichukua neno la Mungu linalotoka madhabahuni. Yaani ukaona kama anayosema hapa kama achezaye. Kuna wakati tumeshindwa kupokea kwa sababu tumechukulia poa neno la Mungu linalotoka madhabahuni. Mungu anaweza akamuinua mtu ambaye hafanani hadhi na wewe. Anawezekana ni masikini na fukara kuliko wewe, lakini kumbe ana neno la Bwana ndani yake. Ukaacha kupokea, ukapuuzia. Mungu anaweza akamuinua mtoto akazungumza na wewe, ukaacha kupokea, ukapuuzia. Na moja ya kitu ambacho kinatufanya tusipokee ni kupuuzia. Bwana anazungumza na wewe unapuuzia. Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie kanisa la Mungu. Tusipuuzie maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwitikio wa pili ni mwitikio wa Lutu na binti zake. Samani, mwitikio wa mke wa Lutu. Mwitikio wa pili ni mwitikio wa mke wa Lutu. Tuone mke wa Lutu aliitikia nini? Aliitikiaje? Ukisoma Mwanzo 19, nitasoma mistari miwili. Mstari wa 17 na mstari wa 26. Mstari wa 17, ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Mstari wa 26, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Maagizo ya Mungu yalikuwa ajiponye nafsi yake, asigeuke nyuma. Yale ndio yalikuwa maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ni yapi kwako? Maagizo ya Mungu yalikuwa ni ajiponye nafsi yake, asigeuke nyuma. Mungu ametutoa mbali, ametutoa sehemu mbalimbali. Kila mtu hapa anajua Mungu alikomtoa. Kila mtu hapa ana historia Mungu alikomtoa. Na ni neema tu ya Mungu imetufikisha hapa tulipo. Kila mtu anajua. Ukiingia moyoni mwako kuna vitu ambavyo huwezi ukavizungumza hapa madhabahuni, kwa sababu Mungu amekutoa mbali. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anasema, kanisani wamekuja watu wa aina nyingi. Wamekuja majambazi, wamekuja walevi, wamekuja wazinzi. Mungu amewatoa huko. Lakini maelekezo ya Mungu, usitazame nyuma kule ulikotoka. Usitazame Misri kule ulikotoka. Huenda unaona kama nyuma ni kuzuri, nataka nikwambie nyuma kuna mauti. Nyuma kuna kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ya Mungu, tazama mbele. Maelekezo ya Mungu, songa mbele. Wakati mwingine utadharaulika. Wakati mwingine watu watakukatisha tamaa. Wakati mwingine watu watakubeza. Huenda wewe Mungu amekupa kitu moyoni mwako, labda ni muombaji. Usirudishwe nyuma. Usikate tamaa. Huenda wewe unawakarimu sana wageni, una customer service nzuri. Wageni wakija unawapokea vizuri, una smile, unazungumza nao vizuri, unabeba Biblia unawaletea hapa mbele. Usikatishwe tamaa na chochote. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Usikatishwe tamaa na watu wanakuonaje. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwanzoni nimesema wokovu ni wa mtu binafsi. Wewe ndio unajua. Katika ulimwengu wa sasa hivi kuna mambo mengi sana.
Kuna kelele nyingi sana tunazisikia, kuna mafundisho mengi sana, lakini maelekezo ya Mungu ni wewe usonge mbele, usirudi nyuma kama mke wa Rutu.